Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine ambao tunaungana pamoja nawe kabisa, haswa inapopatikana fursa, basi huwa tuna kawaida ya kuiacha na kuipoteza fursa inapojitokeza, kama ilivyo sisi tulivyopoteza fursa na watu wetu, jamaa zetu, ndugu zetu, kadhalika pia na familia yetu, na wao pia hawakai nyuma kunako fursa, haswa inapoonekana. Kumbuka mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 7 itakuwa mwezi mosi, kwa maana ya mwaka mpya wa Kiislamu, mwezi ambao bila shaka watu huwa wanaweza kuingia na afya au watu wanaweza kuingia na maradhi. Mwaka mpya unapoingia, basi huingia na mambo mengi kabisa, ikiwemo kufanikiwa na kuna maharibiko, lakini pia watu wengine huingia na afya, wakati mwingine watu wengine huingia na maradhi, lakini wakati wengine wapo watu ambao pia familia zao huingia na mizozo na mivutano kadhalika na kuvunjika kabisa maelewano, lakini pia wapo watu ambao masuluhu hupatikana, lakini pia amani hupatikana. Yote haya hutokea pindi tu mwaka unapoingia. Kama ilivyo kawaida, si watu potezi fursa. Tunaye hapa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko hapa anatujuza katika yale mengi mazuri kabisa ambayo bila shaka tutakwenda kuyaona tija iliyokuwa bora kabisa. Na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillah Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye uko nasi pamoja katika kipindi bora kabisa ambacho kinakwenda na dua maalumu kabisa, dua ambayo inakwenda kufanyika mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 7, tunamaanisha itakuwa ni tarehe mosi ya mwaka 1446 Hijiria, kwa maana mwaka mpya wa Kiislam. Dua ambayo inakwenda kufanyika ni
Quwwati nasri.
duaul quwwat nasri, ambayo bila shaka inakwenda kurejesha ushindi kwa kila ambaye aliyezongwa na mitihani. Ushindi wa nguvu ya ushindi inapatikana katika dua hii ya tarehe 10 ya mwezi wa 7. Vipi unaweza kukosa? Kumbuka dua hii inataka watu 50 tu, na watu ni wengi mno ambao wamekwisha tuma majina yao, lakini pia wametuma mahala walipo na miji waliopo. Lengo wanataka kujua namna ambavyo taratibu wa kujisajili katika dua hii. Dua hii ni muhimu sana sana sana. Nafasi zilizobakia ni nafasi chache mno, hivyo we ambaye hujapata fursa hii, tumia nafasi hii sasa kuweza kusaidiana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo unazoziona hapo, ila kupata taratibu na mwongozo wa namna gani unaweza ukajisajili katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, siku zinakimbia kweli kweli, na leo ni tarehe 30, kwa maana ya kesho Allah akipenda itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 7.
Ya Allah ya Allah sana.
Maana yake tutakuwa tumebakiza masiku 9 pekee yake kuelekea mwezi mosi kwa mwaka 1446 Hijiria, kwa maana itakuwa ni Muharram mosi.
Sahih sahih sahih
Sasa kuna dua ambayo tumekuwa tukizungumza Quwwatun Nasri, maana yake dua ambayo inalenga kupatikana kwa nguvu ya ushindi katika yale ambayo tuko nayo.
sahih. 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 Naam.
Je, nafasi zimebaki chache sana.
Sahih.
Takujua kwanza dua hii ya Quwwatun Nasri inagusa katika engo gani, lakini pia watu ambao watakaobahatikiwa au watu 50 kujisajili katika dua hii watakuwa wamepata kitu chenye ukubwa na ubora wa namna gani?
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, duau quwati nasri, kwa maana tukizungumza dua hii ambayo ya nguvu ya ushindi, hii ina mambo makubwa sana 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 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yalla. Naam.
Dada Isabela katika ardhi ya Ufaransa, yeye anaijua hii kwa sababu tayari imeshamfanyia makubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Makubwa. Taib.
Lakini kadhalika kuna baadhi ya ndugu zangu katika ardhi ya Marekani pia dua hii wanaijua kwa sababu imeshafanya matukio makubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mkubwa.
Hakuna mtu ambaye atakayeshiriki kikamilifu katika dua hii ila Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia mtu huyo yale ambayo anayo yataraji na kuyatamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ndio maana tunasema tunapoingia katika mwaka mpya huu wa Kiislamu, kwa maana mwaka 1446 Hijria, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunaingia kwa dua hii maalum kabisa.
Naam.
Kwa maana tunahitaji pale ulipo wewe ndugu yangu, ni watu 50 tu, na hisabu kwa kweli inakwenda kwa kasi mno kiasi ambacho wewe una delay delay, inawezekana ukajikuta unakosa fursa hii ambayo bila shaka ni fursa ya dhahabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Fursa. Taib.
Kwa nini tunasema ni fursa ya dhahabu?
Naam.
Unajua, mwaka unapoingia inawezekana ukaingia hali ya kuwa wewe una mafanikio, basi yale mafanikio tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayadumishe, yaweze kuendelea kuwa yapo, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie yawe kwa wingi zaidi.
Naam. Zaidi.
Lakini kadhalika mwaka unapoingia kuna watu wanashushwa vyeo na kuna watu wanapandishwa vyeo.
Vyeo.
Tunamwomba Allah ajalie wewe uwe katika wale wanaopanda vyeo na sio wale wanaoshushwa vyeo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Vyeo. Vyeo.
Lakini mwaka unapoingia kuna watu riziki zao zinakuwa kwa wingi na kadhalika kuna watu riziki zao zina drop, kwa maana zinashuka. Tunamwomba Allah ajalie wewe uwe miongoni mwa wale watu ambao riziki zao zitakuwa nyingi na usiwe katika orodha ya wale riziki zao zitaporomoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyingi. Poromoka.
Lakini kadhalika mwaka unapoingia kuna watu mahusiano yao wao na familia zao, wao na wake zao, wao na waume zao, wao na jamaa zao na ndugu zao, hata bosi zao na wafanyakazi wao, huwa zile taratibu za mahusiano zinaporomoka.
Poromoka.
Na kuna watu wakiingia katika mwaka mpya taratibu za mahusiano yao yanaimarika. Kwa hivyo tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala akujalie wewe ndugu yangu hapo ulipo mahusiano yako yaimarike na yasiwe ni yale yenye kuporomoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kuporomoka.
Lakini kadhalika katika mwaka unapoingia kuna watu ambao wao ni wafanyabiashara, biashara zao zinanawiri, na kadhalika kuna watu ambao wao ni wafanyabiashara, mwaka unapoingia biashara zao zinaporomoka.
Poromoka.
Tunamwambia Allah ajalie biashara zako zinawiri vizuri na usiwe miongoni mwa wale ambao biashara zao zitakwenda kuporomoka, hatimaye kufilisika kabisa na kupotea katika ulimwengu wa kibiashara. Allah atujalie kila la kheri. Ndio maana tunasema hii ni fursa ambayo haitakiwi kabisa wewe kuikosa biidhnillah.
Allahumma amin.
Kheri zinakwenda kupatikana, na hata kwako ambaye ndugu yangu una ndugu yako yupo jela, labda kwa kuonewa au ni kweli kabisa anayo kesi ambayo inayo muhukumu katika hali ya namna hiyo, basi hii ndiyo fursa.
Mhusu.
Mwaka mpya unavyoingia Kuna watu wanatarajiwa kuingia jela, na mwaka mpya wanapoingia kuna watu wanatarajiwa kuachiwa kutoka jela biidhnillah.
Jela.
Hivyo tunamwambia Allah ajalie wewe uwe ni miongoni mwa wale ambao watakaojaliwa kutoka jela, na wewe ambaye haupo jela, Allah asikujalie kuwa katika orodha ya watakao kwenda jela biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na waluma jarra na mambo kem kem biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kem.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, duau quwwati nasri, kwa maana tunapoizungumza dua hii ya pawa au ya nguvu ya ushindi, maana yake ni ushindi katika kila jambo lako.
Yalla. Ushindi.
Ewe ndugu yangu ambaye afya imekutoweka, upo kitandani au unatembea hali ya kuwa maradhi yamekuegama, afya yako imekuwa ya tabu, dua hii ya pawa ya ushindi biidhnillah subhanahu wa ta'ala inakuja kuyashinda maradhi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa afya inakwenda kutawala kwa watu 50 biidhnillah watakaotekeleza zile taratibu haraka, na orodha imebakia chache ili kutimia katika ile orodha ya watu 50.
50.
Hivyo wewe ambaye unataka kujiunga nasi, tunahitaji jina lako, lakini jina la baba yako na jina la babu yako, lakini kadhalika tupate jina la nchi unayoishi na mji ambao wewe unaishi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukupe taratibu zitekeleze hivi sasa katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pia tutafanya sadaka ya kuchinja biidhnillah, na hapa kwenye sadaka ya kuchinja ndiyo kwenye neema ya mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mafanikio.
Ndugu zangu Waturuki wanaelewa kwa ufasaha sana zile qurban, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja na kadhalika, ile nyama inayopatikana katika kichinjo hicho ikagawiwe kwa watu ambao wanaohitajia.
Naam.
Bila shaka majambo yako na mwaka mzima utakuwa ni mwaka wenye neema na nuru ya hali ya aina yake biidhnillah. Miongoni mwa maneno tutakaomwambia Allah al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan katika dua hii ya quwwatun nasri, kwa maana dua ya pawa ya ushindi biidhnillah, tutamwambia Allah: Allahumma ij'al awwala ayami hadha al'ami salahan wa awsatahu falahan wa akhirahu najahan wa as'aluka khayra ad-dunya wa khayra al-akhirah khayra ad-dunya wal akhirati ya arhamar rahimin.
Yalla. Ushindi.
Allahumma ij'al bidayata hadha al-'ammi nihayatan mali'atan bilmaghfirat warridha warahma. Haya ni maneno ya kishujaa ambayo tunakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yetu na orodha ya watu 50 akiwemo ndugu yangu yeye aliyo katika ardhi ya Gine.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Huyu anakwenda kupata makubwa ndani ya mwaka 1446 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
446.
Sikiliza haya maneno, alafu bila shaka na wewe chukua fursa ya maksudi, jiunge nasi haraka, usisubiri kesho wala baadaye, kwa sababu sasa orodha imekaribia, imefikia ukingoni kabisa kumalizika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutanyanyua mikono tukimwambia Allah, Allahumma ij'al awwala ayami hadha al'ami. Tutamwambia ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ujalie mwanzoni tu mwa masiku ya mwaka huu 1446 salahan, uwe ni mwaka wenye sulhu kwetu sisi. Tunapozungumzia uwe ni mwaka wenye sulhu, maana yake ni nini? Uambatane na mafanikio katika kila tunalofanya katika kazi zetu, uambatane na riziki nyingi katika kila penye uchache katika riziki zetu, uambatane na neema nyingi katika kila penye balaa, lakini kadhalika uambatane na furaha nyingi katika kila penye huzuni ya Rabbal alamin.
Naam. Naam. Huzuni.
Jaalia salaha katika masiku ya mwanzo ya mwaka huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwaka.
Wa awsatahu falahan, na katikati ya mwaka huu ya Rabbi tunakuomba yachanue mafanikio yetu, yawe ni mafanikio makubwa kabisa.
Naam.
Hatua tuzipige kuyaendea mafanikio yetu kwa haraka, kwa kasi ya hali ya juu ya Rabbal alamin, ndani ya mwaka 1446 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa akhirahu najahan, lakini ya Rabbi tunakuomba jaalia mwishoni mwa mwaka wenyewe Pawe na mafanikio makubwa kabisa na ufaulu katika yale ambayo tumeyaweka kama ndoto zetu, ya Rabbi, ziweze kutimia biidhnika ya Allah ya Rabbal alamin.
Ya Rabbal alamin.
Wewe ambaye bila shaka unataka mwaka huu uwe ni mwaka wa neema, uwe ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa kheri, ungana nasi katika dua hii ya quwwatun nasri biidhnillah, kwa maana pawa ya ushindi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, washinde maadui wanaokudhuru, lakini kadhalika ishinde mitihani iliyokuandama, lakini kadhalika yashinde matatizo, balaa, vurugu za kila namna ambazo katika mwaka huu inaweza zikawaendea watu wengine.
Ushindi.
We baki salama katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha tutasema wa as'aluka khaira dunya wal akhirah, tunakuomba ewe Mola wetu, tunakuomba utujalie kheri ya duniani, na ninakuomba Mola wangu tujalie kheri za akhira, ya arhamar rahimin, ewe Mola ambaye bila shaka ni mwenye huruma zaidi kwa wale ambao wanafaa kuhurumiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Akhira. Kuhurumiwa. Tayib.
Allahumma ij'al bidayata hadha al'ami, ewe Mwenyezi Mungu jaalia mwanzo wa mwaka huu 1446, ya Rabbi tunakuomba jaalia mwanzoni mwa mwaka huu nihayatan, iwe ndio mwisho wa matatizo na mikiki mikiki ambayo tuliyokutana nayo katika mwaka wa 1445.
6. Na 45.
Ya Rabbi jaalia iwe ndio mwisho wa ile mikiki mikiki, matatizo, shida, dhiki, kuvurugikiwa kwa biashara, kuharibikiwa kwa kazi, kuharibika kwa ndoa zetu na mahusiano yetu. Ya Rabbi, masiku ya mwisho wa mwaka huu jaalia kuwa ndio mwisho wa matatizo hayo, ya Allah ya Rabbal alamin. Lakini nihayatan maliatan bil maghfirah, lakini yale matelezo telezo yetu tulioteleza teleza katika makosa ya hapa na pale, ya Rabbi tunakuomba mwanzo wa masiku ya mwaka 1446 ya Allah yawe yamejaa msamaha utokao kwako ye Mola wetu, waridha, na iwe yamejaa ridhaa itokayo kwako ye Mwenyezi Mungu, tunakuomba turidhie Mola wetu, warahma, na rehma nyingi Mola wetu tunakuomba utupe, tufanikishie majambo yetu, tuondolee mitihani yetu. Lakini kadhalika Mola wetu, kila penye uzito na ugumu ya Rabbi tuondosha uzito, tuwekee wepesi kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Mmoja katika ndugu zangu katika ardhi ya Marekani, yeye anasema baada ya kuwa nimekufahamu al-akhi Sheikh Yusuf Diwan, wallahi fursa mimi siipotezi tena.
Naam. Naam.
Yeye cha ajabu sasa, huyu ndugu yangu yeye amekamilisha ule utaratibu na akasema katika dua hii nataka mimi nitoe sadaka ya vichinjo vitano, yani sadaka ya vichinjo vitano.
Naam. Naam. 5.
Alhamdulillah, ametoa sadaka ya vichinjo vitano.
5.
Anasema kwa sababu ninaamini kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema fasalli lirabbika wanhar, kwa maana swali, fanya ibada kwa ajili ya Mola wako, lakini kadhalika usisahau pia na ibada ya kuchinja kwa hali ya namna hiyo.
Wanhar. Kuchinja.
Na dua hii ni dua kubwa, dua ambayo bila shaka ni quwwatun nasri, pawa ya ushindi. Moja katika matekelezo yangu mimi biidhnillah subhanahu wa ta'ala natoa sadaka ya kupatikana wanyama watano.
5.
Huyu ndugu yangu yupo katika ardhi ya Marekani, anajitambua sana, na bila shaka biidhnillah mimi sina hata chembe ya wasiwasi katika dua hii.
Marekani.
Huyu anakwenda kufanikiwa sana, na ndugu zangu wale 50 ambao bila shaka wamejisajili nasi, ambao orodha inakaribia kufungwa kwa sababu watu wanakimbilia fursa, wanajua hizi dua tunavyofanya mara nyingi sana wameona matokeo mazuri, wameona mafanikio bora, kwa hiyo watu wanakimbilia sana katika fursa hizi biidhnillah.
Tayib. Naam. Sana.
Ndugu zangu katika ardhi ya Kenya nao fursa wameikimbilia.
Naam.
Ndugu zangu katika ardhi ya Ubelgiji fursa wamekimbilia. Ndugu zangu katika ardhi ya Uingereza, ndugu zangu katika ardhi ya Belgium, tunao pia ndugu zetu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wewe ukidelay delay fursa hii utaikuta imeshakamilika. Kwa hiyo fanya haraka hivi sasa, usisubiri kesho wala baadaye. Tunachohitaji, tuma majina yako, Matatu, kwa maana jina lako la baba na la babu, la nchi unayoishi na maeneo unapoishi, lakini kadhalika tutakupa utaratibu utekeleze haraka utaratibu huo, nawe uingie katika orodha ya watu 50 ambao tunakwenda kufanya kwa ajili yetu na kwa ajili yao dua quwwati nasri, kwa maana dua ya nguvu ya ushindi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ushindi
Hii ni kwa ajili yako biidhnillah, kheri zinakwenda kupatikana kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
na utukufu wako Allah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nadhani sasa umeelewa nini tunapozungumza. Hii ni dua ya nguvu au pawa ya ushindi, kwa maana ya Quwwatun Nasri. Ni dua ambayo ni maalumu sana kwa ajili ya wale vipenzi vyetu, ndugu zetu, jamaa zetu na familia yetu, wale ambao bila shaka wanaposikia fursa inapojitokeza hawana kawaida ya kucheza na fursa hiyo. Ndugu yangu ambayo upo katika ardhi ya maeneo mbali mbali, unayo maradhi yamekuegama, maradhi yamekuzonga kwa muda mrefu, tumia nafasi ya dua hii ya Quwwatun Nasri, dua ambayo ina nguvu na pawa ya ushindi kuweza kuyashinda maradhi, uweze kwenda katika afya, uweze kushinda ulofa, uweze kwenda kwenye hali, uweze kushinda umaskini, uweze kwenda katika utajiri, uweze kushinda kila ambalo limekuwa ni tatizo kwako, ili uende katika yale mazuri. Fursa ni hii ya kuitumia katika mwezi mosi Muharram, tunakusudia ni tarehe 10 ya mwezi wa 7. Dua hii itakwenda kufanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumbuka dua hii inataka watu 50 peke yake, na watu wako mwishoni mwishoni kabisa, orodha inakaribia kwenda kufungwa. Maana yake wewe ambaye unapata nafasi ya kutusikiliza, basi tumia fursa na wakati wako huu kuweza kutuma majina yako matatu. Tuma jina lako, jina la baba, jina la babu. Pia andika nchi ambayo ulipo, kadhalika andika na mahala au sehemu unapoishi, ili uweze katika taratibu, kisha upewe utaratibu wa kuweza kutekeleza, ili nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao waliojisajili katika dua hii, dua ambayo ni Quwwatun Nasri, kwa maana pawa ya ushindi. Ndugu yangu, umeteseka sana na mahusiano yako, mahusiano yako yanalegalega, mahusiano yako hayasimami, mahusiano yako yamezongwa na hasadi na fitna, lakini pia mahusiano yako yamekuwa hayana amani namna yoyote. Basi tumia fursa katika dua hii kwa sana Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba hizo unazoziona hapo, ili akupe taratibu, akupe mwongozo wa nini cha kufanya, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa na kheri nyingi zitapatikana. Tumia fursa ya dua hii, dua ya mwezi mosi Muharram, ili kwenda kukamilisha katika yale yaliyokuwa bora kabisa. Ndugu yangu, umefungwa jela, tumia nafasi ya dua hii ya Quwwatun Nasri kuweza kushinda mtihani ambao ulikufanya kwenda jela na sasa uweze kutoka ubaki kuwa huru. Lakini ndugu yangu ambaye una kazi, kazi zako ukipata kazi leo, baada ya wiki kazi na sambaa, kazi na yeyuka, mabosi wako moto unawaka, tumia fursa ya dua hii, dua ya Quwwatun Nasri, ili uweze kwenda kuiona pawa ya ushindi katika dua hii, dua ambayo inakwenda sambamba kabisa na kichinjwa, kwa maana kitakuwa na sadaka ya kichinjwa, sadaka ambayo bila shaka dua ikifanyika katika utaratibu wake na njia zake na zile na ule mfululizo wake, basi hakuna ambaye anayefanyia isipokuwa Allah humpa katika yale mazuri ambayo aliyoyaomba. Je, wewe unakosa dua hii? Fursa kama hii unaikosaje? Tumia nafasi hii sasa kuweza kujisajili pamoja nasi katika dua hii. Cha kufanya nini? Ni kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Tumia namba hizo unaziona hapo, mtumie message au mpigie simu au tuma voice akusikilize na akushauri na kupe mwongozo wa namna ya kuweza kujisajili katika dua hii. Fursa ndio hii, baki watu wachache mno kuweza kwenda kukamilisha ile orodha ya watu 50. Unakosaje? Tumia fursa ya dua hii ya mwezi mosi Muharram, tunakusudia tarehe 10 ya mwezi wa 7, isikupite. Wewe pamoja na familia yako sasa mnakwenda kuimarika, mnakwenda kuwa na afya, mnakwenda kuimarika kimahusiano, mapenzi yanakwenda kutengenezeka, kadhalika pia kazi zako zinakwenda kuimarika, biashara zako zinakwenda kuinuka na kheri nyingi zitapatikana. Wasiliana naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kukupa taratibu uliokuwa bora kabisa kujisajili pamoja nasi katika dua hii ya Quwwatun Nasri, kheri nyingi zitapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.